Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
First of all, EP ya Diamond Platnumz unakutana na Diva the Boss, lakini hayuko peke yake, pia kuna shemeji yetu. Dada yetu, mambo vipi?
Poa, how are you?
Kama kawaida.
Yeah, kama kawaida.
Ni moja kati ya mtu ambaye umepata nafasi ya kuhudhuria issue hii ya leo ambayo ilikuwa ni utambulisho wa video za Diamond Platnumz. Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje hii issue ambayo imetokea, nadhani ni kwa mara ya kwanza na kuwa kama hivi ambayo anaifanya Diamond siku hii ya leo?
Nimependa kila kitu. Apparently the EP, zile videos, kuna creativity kubwa sana sana ametumia. Lakini as an artist inaonyesha kabisa kwamba ametumia a lot of budget to have those kind of videos because video kama mbili amefanyia Nigeria. Apparently videos ziko tano, ziko 10 kwenye EP, lakini ambazo tumeziangalia hapa ni tano pekee, na kuna matukio mengi yanafanyika, atakuja atafanyika, you know Wasafi how we do it. So amefanya a very big thing apparently, but video ya Fine apparently that is something that I'm literally waiting for people to see. Bonge moja la video haijawahi kutokea, I'm telling you, haijawahi kutokea. And nimependa the way amejipanga kama msanii, lakini pia mimi yule ni bosi wangu, unajua unavyomkubali hatari. So pia dress code, I've organized the list of the artists in here. He has this magazine that imetoka for a magazine, and he's about to have a tour in UK and in the USA. Lakini pia hapa hapa kuna mambo mengi yatakuwa yanaendelea for it's a 4 month mpaka nafikiri hata baada ya mwezi mtukufu atakuwa anasema after mwezi mtukufu 4 itaendelea. So napenda anavyofanya kazi, anavyojituma, lakini the value chain that he's putting kwenye line ya watu kwamba I am Diamond Platnumz, huyu kama ni mfanyakazi wangu ana thamani yake, nitampa hiki na hiki aendelee kubakia na kuwa star zaidi. Huyu ni shabiki yangu, I'm going to treat this person like this. Yani he has a lot of love to give right now, so that's a really big thing kiukweli kabisa. Na video zake ni the quality is dope. Umezungumzia creativity, lakini pia one of the video amefanya director aliyoshoot video ya Essence ya Wizkid, so you can tell sio msanii wa kumfananisha na msanii yote in Tanzania, mwanamuziki yote in Tanzania. But I love the fact that still ana encourage wasanii wenzie na kuonyesha upendo na kusisitiza kwamba muda wa mabeef beef jamani ule umeisha. It's about business, we should put our music to the level kubwa zaidi, which is very very okay.
Umepata nafasi ya kutazama baadhi ya video, labda kwa upande wako ni ipi ambapo kwa hizi ambazo umeziangalia mpaka sasa hivi, ni ipi hapo ambapo unasema hii ni best sana kwangu?
I think Fine. Fine is the best. The best, I'm telling you. Can't wait for you guys to see it. Yeah.
Kwa Diamond sasa, kwa EP hii tumeshaona kashatoa baadhi ya ngoma watu wamezisikia, lakini pia
Kumfananisha na kina Jay-Z huko, akina Beyonce, akina nani. Yani yuko in level hizo za international level. He's so international kiukweli, he is so international because apart from the EP ametoa pia, like you umeona series documentary, I mean the series that is on Netflix ile ya Young Famous African. So he's like a 360. He's doing the 360, sijui nisema yani like anamulika yani ile kote. The series out, the EP is out, he's working on his album right now, the video premiere is out, and he's investing a lot of money in to pushing his music. Nilikuwa nimekaa na Edo Kumwembe na Motown Sanya, sisi watu Wasafi tulikuwa tumekaa sehemu yetu wote tumewekewa. So Edo Kumwembe told me Simba, tunamuita Simba the office. Ah, Simba anatia mkwanja mrefu sana kwenye videos, and ukiona hiyo video Fine utaelewa kwa nini Simba anatia mkwanja mkubwa sana kwenye video. So he's pushing it to the next level. He is so international. His levels right now sio za kufananisha na wanamuziki wa Tanzania hapa. He has everything, is a full package, yani superstar, mnyamwezi, afu ana hela, bosi wangu mimi mwenyewe ninavyompenda, lakini apart from it, jinsi ambavyo anathamini kazi yake na kuweka nguvu kwenye kazi yake. Apparently leo nimejifunza kwamba chako chako usikichukulie poa, yani fanyia kazi. And he said something like that kwamba kazi yangu usichukulie poa. So you can see this person jinsi ambavyo anathamini na kutia nguvu kwenye kazi yake.
Diamond aliwahi kusikika akisema kwamba yeye ana uwezo wa kuhiti sehemu kubwa sana kutokana na kwamba Budget anayo ya kutosha ya kufanya video ambayo anataka yeye, promotion ambayo anataka yeye, lakini pia ana vitu vingi sana ambavyo anavijua sasa kwenye mziki wa Kitanzania kwamba atoe nyimbo wakati gani na kutokana na vitu ambavyo anaviangalia. Unahisi wasanii wengine wanashindwa kutokana na budget ambayo kama yuko nayo Diamond Platnumz kwenye kazi zake ama vipi?
Cha kwanza, I think a lot of people in the industry doesn't push much. Like wameridhika yani. Mtu anatoa video, anaposti Instagram huko YouTube kamaliza. Sijui nini nini, lakini with him you can see yani hatulii, hapumziki. So inawezekana they don't have that budget, lakini pia Diamond budget didn't just come, the budget didn't just come out of nowhere. He worked hard for it, you can see amefanyia kazi na anaendelea kufanya kazi. So pia iwe ni wake up call kwa artist wengine kufanya kazi and save and do all the endorsements ambazo anaweza kusave kwa ajili ya kupush muziki wake, lakini pia he has connections. Unaona the management, mwenyewe ana connect with people here and there, but pia the value chain I told you, anathamini him and then you're gonna love him and you're gonna hate him, then you're gonna love him. He has this hate and love with his people, lakini the most important thing, hela. Kama huna hela msanii, you will never do the things that he's doing.
Wengi hawamzungumzii kwa uzuri, wengi wanazungumzia mtu mwenye roho mbaya, mtu ambaye anataka kuwa yeye tu. Wewe ama unaweza ukaweka comment yako hapo ulipo.
Roho mbaya hana. I've known Diamond for years. Roho mbaya hana. Lakini pia wanasema envy is the new hate. Wivu ni chuki mpya. You know? Wivu ni chuki mpya. Kwa hiyo wale wana wivu tu, unajua mtu anatamani maisha ya mtu afu hayapati. So kuta mtu ana hate tu, anakuwa na wivu. So yani I think they should just focus on kwenye maisha yao, wafike kwenye levels za Diamond Platnumz, because at the end of the day wana wivu, yani sio wanamchukia, wana wivu, maisha yake hawana. Sasa badala ya kujifunza, wanasema always learn from the person ambaye amekuzidi instead of hating. So these people, instead of learning, they hate. Sasa hate basi uwe na maisha. Una hate yani shida. It's not good. You should learn. They should learn.
Na tuje kwa engo nyingine, labda hii hapa nije hapa.
Jamani, take 5 minutes.
Tunajua kwamba Diva naye pia pamoja na utangazaji, lakini naye pia anafanyaga mziki na alishia kupata nafasi ya kufanya nyimbo hata na Diamond zamani.
Zamani.
Tuelewe mipango yako wewe kwa upande wako baada ya kuolewa, baada ya utangazaji wako kwenye mziki tena vipi? Je, nafasi hiyo bado ipo ama tayari umesha?
Ne. Nitatoa nyimbo, nitamshirikisha Diamond. I need collab with Diamond and Zuchu. You never know, man. You never know.
Kwa nini Diamond na sio msanii mwingine?
Diamond is my favorite. He's my number one right now. He's my boss, man. You should put respect on his name. Asa mimi naenda kuomba collab sasa hivi na nani kama sio Diamond? Ndio mtu serious.
Unadhani nafasi hiyo utaipata kwa karibu sababu unafanya kazi kwa karibu?
Naongea naye anytime, naongea naye anytime. If I have something, naongea naye, yani serious on a serious note. If I need something, yani he's there. You're like seriously. Na ni mtu wa surprises. Anaweza akakusurprise na kitu ukabaki mdomo wazi. Yani mtu wa surprises and he's doing a lot. Mimi kwangu, lakini pia ni bosi wangu, lakini kumbuka Diamond mimi anichukulii kama mfanyakazi. We came way back. So nitafika pale niambia, sikiliza my boss, you know what, I think we need to have a song like a collab maybe. Akatai.
Tuje hapa kwanza, mimi nitoe hongera kwanza, umekuwa ni mwaka wa mafanikio kwako baada ya kuingia kwenye ndoa, na tunamuona shemeji yetu akiwa ametulia pale kwenye uskani. Bwana shemeji, mambo vipi? Lakini tupige story leo na dada yetu kwanza. Dada bwana, watu wanazungumza mengi sana kuhusiana na shemeji.
Sema sasa leo nataka wanasemaje?
Wanasema sijui umeolewa na mganga. Mimi nasema hapa sababu yupo, watu wanasema mengi, sijui kaolewa na mganga wa kienyeji, sijui hivi. Mtupe comment yako, mambo yamekuwa mengi sana.
Basi sawa, ni mganga kienyeji tuseme ni wangu. Kingine kipi amesema?
Wanasema mtaachana tu.
Utasubiri sana ile nyimbo ya Zuchu ambayo sikilize na Diamond. Nyingine kipi amesema?
Chengine shemeji, labda hizo comment anavyoziona kwenye mitandao ya kijamii kwa upande wake huwa anazichukuaje?
Ajali doesn't really care, trust me.
Na
Ajali kabisa. Kwanza hata mimi yani mitandao mimi sifuatilishi mitandao mwenzio. Nasoma hivi kitu okay, naendelea mambo yangu. Yani kuna mambo mengi ya kuwaza, kuna hela, kuna biashara, kuna maisha ya maana. Why would someone waste time yake on kusoma mambo ya mitandao, watu hawana hata shughuli za kufanya. Yeah.
Yeah. Tuachane na hiyo, tutoke na huko, tumalizie kwenye first of all.
Ya mwisho.
Kwa upande wako fine, umesema ni bonge ya video.
Ya mwisho, swali la mwisho.
Kwa shemeji yeye kwa upande wake ni ipi ambaye ameikubali sana?
What's your favorite song? Anapenda Loyal.
Loyal.
Yeah. He loves Loyal like so bad. Yeah.
Tumalizie situation ambayo inaendelea sasa hivi ya Steve Nyerere na mambo yake.
Nyerere msemaji kama msemaji, mambo vipi? Sitaki kumwongelea Steve Nyerere, kanichangia kwenye harusi yangu 500,000.
Mumwache, lakini mimi namkubali Steve Nyerere, Steve Nyerere kama msanii, lakini sidhani kama anafaa kuwa msemaji, lakini kama wataona anafaa, poa, tutamsupport na tutaenda naye.
Bosi wako amemkataa lakini.
He is very supportive. Steve Nyerere ni supportive kwenye shughuli za watu wengi, lakini huu ni muziki. This is not sanaa ya maigizo. We need to kwenda mbele zaidi. So tunahitaji mtu anayejua lugha na experience ya muziki kama muziki. For that I have mad respect for Steve Nyerere, but ile nafasi astahili kuwa nayo kabisa. Anastahili kuwa msanii au mwanamuziki ambaye ana experience na hicho kitu na ana uwezo na knowledge ya muziki na wa kuongea. Yani on a serious note, watu tuko serious kupush muziki kwenda mbele. We can't have mtu ambaye bado ana exposure za hivyo kimuziki. Nafikiri hapo ni
Lakini Steve Nyerere huwa anaaminiwa kwenye mambo mengi sana.
ndio mwenyewe namwamini, nampenda, namkubali, lakini kwenye nafasi yake kama msemaji wa wasanii wote, a big no. I think hapo tumalizie.
Bwana Diva, asante kwa time yako.
Asante. Shukran.
Next time japokuwa shemeji hatujasikia sauti yake hata kidogo.
Can you say hi? Yeah.
Asante.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.